Mikutano ya rais, na nataka niwatangazie hapa President William Ruto na
Na mtazamaji, video niliyoweza kuitanguliza katika video hii ndiyo hali halisi ambayo imeweza kumkumba Mheshimiwa Kimani Ichungwa, na hadharani ikibainika ya kwamba hivi sasa anaweza kujutia maamuzi aliyoweza kuyafanya kumwondoa ofisini Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua bila uoga wote ule, kwani hivi sasa Mheshimiwa Kimani Ichungwa anaendelea kupitia kipindi kigumu. Hajaweza kupewa nafasi ya kukaa katika boma lake huko eneo la Mlima Kenya kwa usaliti aliyoweza kuufanya dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam mtazamaji, hivi sasa Mheshimiwa Kimani Ichungwa katika eneo la Mlima Kenya, idadi kubwa ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawana imani naye kutokana na jinsi ambavyo ameweza kumsaliti Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliyekuwa akihudumu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, huku masuala yakiibuka. Je, kipindi ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua kesi yake ataweza kuishinda aweze kusalia afisini, ni kipi ambacho kitaweza kumkumba Mheshimiwa Kimani Ichungwa? Mtazamaji, ni vyema uweze kutufahamisha maoni yako kuhusiana na hatua aliyoweza kuifanya Mheshimiwa Kimani Ichungwa dhidi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.